Hebu tuwe wakweli. Sasa hivi kuna tatizo kubwa la vijana ambao wamemaliza masomo vyuoni lakini hawana ajira. Kwanini hali iko hivyo? Tukisema vijana hawana ajira maana yake ni nini? Ina maana wamekosa ajira serikalini au mashirika ya serikali na private sector? Je, kuna ufumbuzi wa hilo tatizo la kukosa ajira? Mimi ninaamini kuwa upo ufumbuzi ambao ni kwa vijana kujiajiri wenyewe badala ya kutegemea ajira za serikali, mashirika ya umma au mashirika ya serikali na private sector. Sasa tukisema kujiajiri, maana yake ni kuwa vijana wanatakiwa kufanya biashara ambazo zitawapa kipato. Sasa of course najua kutakuwa na maswali mengi yatakayojitokeza kuhusu vijana wafanye biashara. Kuna ambao watakaosema kuwa vijana hawawezi kuanzisha biashara bila ya mtaji. Wengine watasema kuwa vijana hawafahamu jinsi ya kuanzisha biashara na kadhalika. Leo nitaeleza jinsi vijana ambao wako masomoni kwenye vyuo vikuu wanavyoweza kutengeneza mpango wa kujiajiri mara tu wanapomaliza masomo yao. Sasa kuna mambo 8 ya kutekeleza ili hawa vijana waweze kujiajiri baada ya kumaliza masomo yao kwenye vyuo vikuu. Na hayo mambo ni kama yafuatavyo. Inabidi kijana afanye uamuzi wa kujiajiri mara baada ya masomo. Mwanzo tu wa masomo yako inabidi kufanya uamuzi wa kujiajiri baada ya kumaliza masomo ya chuo kikuu. Ni vizuri ufanye uamuzi mapema ili uweze kujipanga, ili uweze kufanikisha uamuzi wako wa kutaka kujiajiri unapomaliza masomo yako. 2 ni kuchagua biashara unayotaka kuanzisha. Fanya uchaguzi wa biashara unayotaka kuanzisha utakapomaliza masomo. Chagua biashara ambayo utakuwa na shauku au msukumo mkubwa wa kutaka kufanikiwa. 3, chagua sehemu ambayo unataka kuanzisha biashara au ambayo utaanzisha biashara. Chagua sehemu ambayo unadhani unaweza kupata wateja wengi wa biashara ambayo umeichagua. 4, fanya utafiti wa fursa ya kuanzisha biashara ambayo umeichagua. Baada ya kufanya uchaguzi wa biashara ya kuanzisha, inachotakiwa ufanye ni kufanya utafiti wa kutambua fursa ya kuanzisha biashara uliochagua katika lile eneo ambalo umelichagua. 5 ni kutafakari jinsi utakavyopata mtaji wa kuanzisha biashara. Huwezi kufanikiwa kuanzisha biashara kama hutakuwa na mtaji wa kuanzisha hiyo biashara. Hivyo ni muhimu kutafakari wapi utapata mtaji wa kuanzisha biashara. 6, fanya makisio ya mtaji wa kuanzisha biashara. Wakati unatafakari mahali ambapo utapata mtaji wa biashara, ni vizuri pia kufanya makadirio ya mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ulioichagua. 7, anza kuweka akiba ya fedha za mtaji wa biashara. Baada ya kufanya makisio ya fedha inayohitajika kama mtaji wa biashara, anza utaratibu wa kuweka akiba ya fedha. Kutokana na fedha unazopewa na Loan Board Authority, ambao wengine wanaita ni kama ni bumu, fanya uamuzi wa kuweka akiba kila mwezi. Weka fedha za akiba benki kwenye fixed deposit account kwa muda wa miaka 3 au 4. Hapo utajikuta una mtaji, na hili swala nitalizungumzia huko siku za baadaye. Sasa haya mambo 7 nitaeleza kwa undani zaidi katika video zinazofuata. Wito wa kutekeleza. Kama wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu na umeangalia hii video, nieleze ni jambo gani kati hayo mambo 7 limekuvutia zaidi.
Pia nieleze kama uko tayari kuanza kuweka akiba ya mtaji kuanzia kesho kama inawezekana. Mwisho, naomba subscribe huduma zetu kwa kubonyeza hiyo button ya subscription ili usipitwe na video zinazofuata kuhusu swala la kujiajiri unapomaliza masomo yako ya chuo kikuu. Asante na karibu tena.